Utaratibu wa kunawa mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni unatajwa kuleta matokeo chanya kwa kupunguza baadhi ya maradhi ambayo yamekuwa yakisumbua jamii, kama anavyoeleza mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe.
Kunawa mikono na maji tiririka pia kunasaidia wanapata watu maradhi ya tumbo. Katika huduma zetu sasa, katika sehemu zote za kutolea huduma, magonjwa pia yamepungua. Na tulikuwa nafuatilia hata idadi ya wagonjwa walioko kwenye vituo vyetu wanaokuja kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma vya afya wamepungua. Kwa hata magonjwa yale ambayo yalikuwa magonjwa ya tumbo, kuhara, saizi na yenyewe yamepungua baada ya hili zoezi ambalo tunalifanya. Mapambano dhidi ya corona pia yanatusaidia mapambano dhidi ya magonjwa mengine pia kama ya kuharisha na magonjwa mengine ya tumbo. Kwa hiyo imetusaidia sana.
Baadhi ya wananchi wameonekana kuupokea utaratibu wa kusafisha mikono yao mara kwa mara ili kujikinga na virusi vya Corona.
Ukiangalia mikono yetu inafanya kazi nyingi sana, wengine wakulima, wengine ujenzi, wengine kwenye madaladala humo, migahawa. Utaratibu wa kunawa nafikiri ungeendelea.
Wananchi bado wanahimizwa kuendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya Corona. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.